Tarehe 2 ya mwezi wa 8 ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa densa maarufu Tanzania. Namzungumzia Mose Iyobo. Wengi wao ambao waliweza kumfahamu Mose ni mara baada ya kudensi katika video mbalimbali za msanii Diamond Platnumz. Lakini pia Mose Iyobo ni mzazi mwenziwe na msanii wa Bongo Movie, namzungumzia AUNTY EZEKIEL. Kupitia katika peji mbalimbali leo wasanii waliweza kumuishi Mose Iyobo kwa kuandika kile ambacho kiliweza kuhisi kuwa kinaweza kikawa ni faraja katika siku yake hii muhimu ya kuzaliwa. Lakini pia mwanadada kutoka katika Bongo Flava, namzungumzia Ruby, aliweza kushare picha ya Mose Iyobo na kuambatanisha na maneno ambayo yalikuwa yanasomeka happy birthday Baba Cookie, na kupenda sana na unajua, akaambatanisha na emoji ya kopa pamoja na maua. So masuala yakawa ni mengi sana, watu wakashangaa na kuweza kucomment kwamba penzi kikohozi kulificha huwezi. Watu wakawa wanashangaa kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba Mose Iyobo ni mzazi mwenziwe na AUNTY EZEKIEL, lakini pia AUNTY EZEKIEL ni mzazi mwenziwe na Kusa, Kusa ambaye mzazi mwenziwe na Ruby. Design kama imekuwa ni vice versa hivi, wamebadilishana. So watu wakaanza kujiuliza maswali mengi. Dakika 0 punde AUNTY EZEKIEL naye kupitia katika ukurasa wake wa Instagram aliposti video clip ambayo yuko Kusa, yuko na mtoto wao Nono, yupo na yeye mwenyewe Aunty Nono akiwa amelishikilia andazi. Halafu pia akawa ameposti ujumbe ulikuwa unasomeka andazi la Jasmine Fua. Napenda haya mambo sasa. Ulikuwa wapi na wewe siku zote? Muda wa kuwapeleka watu mjini. Maswali yakawa ni mengi sana, watu wakawa wanajiuliza, wakasema labda inawezekana Aunty sasa ameshindwa uvumilivu na amejibu mapigo mara baada ya Ruby kumposti Mose Iyobo na kuandika yale maneno ambayo yaliashiria labda kuna upendo ndani yao. Dakika 0 tena, Ruby hakuwa nyuma, aliposti sasa picha na kuambatanisha na ujumbe mrefu pia ambao una ujumbe mkubwa, enjoy your day famous dancer. Alafu akaweka hashtag ziara mbili zilimshinda mbwa kubweka na kukamata. Usijisifie una mbio, msifie na unayemkimbiza. More man more life. Bana, hii vita imeanza hapa, watu wakapata kile ambacho walikuwa wanakitaka na wakahisi kwamba kuna kitu kinaendelea, inawezekana mambo yameenda vice versa. Mose Iyobo amekuja kwa Ruby, Kusa ameenda kwa AUNTY EZEKIEL. Wewe unahisi kuna nini ambacho kinaendelea hapa? Je, kuna mtu anataka kupelekwa mjini ama ni yale ambayo anayahisi AUNTY EZEKIEL na wale baadhi ya wadau kwamba kuna mapenzi ndani yao? Mimi ni Saleh Classic na hii ni Bona Story. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment.